Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kumekuwepo na hii issue ambayo inamhusu Master J. Master J bwana alitoaga kauli fulani hivi mara tu baada ya hitimisho la BSS, mashindano ya Bongo Star Search, ambapo moja kwa moja Master J alipata nafasi ya kufanya interview, na katika ile interview Master J alizungumza kinagaubaga kwamba akawataja baadhi ya wasanii akiwemo Alikiba kwamba ni mbana pua, na akaigiza kabisa ile the way ambavyo wanavyoimba kama vile wamebana pua. Umeona bwana eh? Sasa Master J baada ya kumuita Alikiba mbana pua na kumwacha tu Alikiba, akamtaja mpaka Harmonize, wakina Diamond na wengine wengi, na wakati huo akawa anamsifia zaidi yule msanii kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Bien Soul, ambapo akasema kwamba Bien ni msanii bora zaidi Afrika Mashariki, alikuwa na deserve sorry, yani Bien ndo msanii bora zaidi Afrika Mashariki kutokana na kwamba ni msanii ambaye yuko na talent na anaweza kuimba live. Na Master J amebase kwenye facts za kwamba yeye ni producer, mtayarishaji wa mziki wa muda mrefu, kama tunavyoelewa kwamba ni mtu ambaye ana legacy kubwa sana katika mziki huu wa Bongo Flava, na sio tu Bongo Flava. Master J amekuja kutoa habari wazi kwamba yeye amerekodi ngoma nyingi sana ambazo zinapigwa live kama vile mziki wa bendi za Toti, bila kusahau taarabu, bila kusahau nyimbo za Injili, kwaya, zote hizo zilikuwa zinapigwa live studio, then yeye anarekodi. Kwa hiyo mziki wa live yeye anaufahamu vizuri ndani nje, nje ndani, na maoni yake ndio yakawa hayo kwamba Alikiba ni mbana pua. Yaani hawezi akaokoa jahazi kivyovyote vile kwa kusema kwamba eti ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuperform live. Umeona bwana eh? Na yeye akasema kabisa kwamba msanii ambaye anaweza kuimba live ni Bien Soul. That's it. Baada ya kuzungumza hivyo ni kwamba watu wengi sana wakamwandama sana Master J, lakini pia Alikiba mwenyewe akaja akamtukana Master J kwa kusema kwamba ni mtu wa upinde. Ukisema mtu wa upinde tunaelewa kwamba unamaanisha nini. Kwa hiyo kila mtu akawa ameshaelewa kwamba bwana, hii ni kashfa nzito kwenda kwake Master J. Master J ameomba radhi jana kuhusiana na hii issue kwamba kama vile alimprovoke Alikiba kwa kumuita kwamba mbana pua, na akasema kwamba ameomba radhi kwa upande wa the way ambavyo alivyomuimitate kama vile anavyobana pua ile nye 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 ile ndo ameomba radhi, lakini statement yake amesema inabaki kama ilivyo. Aliyosema ni wabana pua ni wabana pua, lakini ile imitation ya kufanya nye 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 ndo ameomba radhi kama pale amemmock. Umeona bwana, so hicho ndicho kilichotokea. Sasa watu wamerudi kwenye upande wa pili, wanaangalia kwamba wanadai kwamba Master J na Alikiba kuna mmoja hapa yuko na makosa, na watu wanaanza kuona kama vile pia Alikiba naye pia yuko na makosa kwa kile ambacho alivyoreact, the way alivyoreact Alikiba kumuita Master J kwamba ni mtu wa upinde ni jambo ambalo amekosea. Umeona eh? Kwa sababu hiyo inakuja kama defamation of character. Na watu wengi sana wamekuja wamesema kwamba Alikiba kweli anatakiwa muombe radhi Master J. Na moja kati ya watu hao si mwingine bali ni ISSA Azam ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni kiufamilia familia, ana ukaribu sana na familia ya King Kiba, na kwa mujibu wa ISSA AZAM amesema kwamba Alikiba kule ameonekana kama vile hana maadili, alichokifanya hakikuwa sahihi kwa kumsema mtu kama Master J, mtu ambaye amemzidi kwenye huu mziki kwa muda mrefu. Tunafahamu kwamba Master J ana zaidi ya miaka 30 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, kwa ni mtu wa kitambo sana. Bwana, tokea enzi hizo za Toti na rekodi Toti, mambo ya makwaya na nini kitambo hiyo yani. Tunafahamu kwamba hapa Tanzania kulikuwa kuna studio mbili nadhani kama sikosei, mbili au tatu, lakini katika hizo studio mojawapo ilikuwa ni ya Master J, MJ Records. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa ISSA AZAM amesema kwamba Alikiba anatakiwa aombe radhi.
Unaweza kupigwa kofi na mwana na mtu Master J ukaona.
Umeona? Kwa hiyo ISSA AZAM bwana amefunguka waziwazi kwamba Alikiba anatakiwa aombe radhi. Huyu ni mtu ambaye amemzidi umri, amemzidi uwepo wake katika mziki wa Bongo Flava, ameacha legacy kubwa. Kwa hiyo lazima aombe radhi kwa zile kauli chafu ambazo amezizungumza kumuhusu Master J. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Si sahihi.
Mbona Alikiba amemjia juu sana Master J wa kusema kwamba
Ukosefu wa adabu.
Mtu ametengeneza
Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mujibu wa ISSA AZAM ameweka wazi kwamba kumjibu Master J na kusema maneno kama yale, kitendo ambacho Alikiba amekifanya ni ukosefu wa adabu.
Ukosefu wa adabu, malezi, heshima. Unawezaje kumjibu Master J vile?
Umeona bwana. So hivyo ndivyo alivyozungumza ISSA Azam, na hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, na kuna baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kumjibu vile Master J ni ukosefu wa adabu na malezi. Master J amekuzidi kila kitu. Yani hiyo ni kauli ya ISSA AZAM kwenda kwa ALIKIBA kutokana na the way ambavyo alivyoreact baada ya Master J kufanya interview na kuzungumza kile ambacho alikuwa amekizungumza. So hapo hapa anaitwa Nasri 255 anasema kwamba bwana, huyu naye pia ni upinde mwingine. Kwa mfano kwamba bwana, huyu naye kachoka. Yani kwa kifupi ni kwamba hapa mashabiki wa ALIKIBA wamekuja kumtukana kweli kweli huyu ISSA AZAM kwa hiyo comments ambayo amekuja kwa haya mazungumzo ambayo yeye amekuja kuyazungumza kusema kwamba Kiba anaonyesha ukosefu wa adabu kwa kile alichomjibu Master J. Lamu 255 anasema kwamba bwana, huyu chizi ndio maana Mange alimuitaga mke mwenza wa mtu fulani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana mjomba Mareshi anahojiwa sasa. Kwa sababu huyu naye pia anataka tumtoe tena humu mtandaoni, hajakoma eh? Kumbe ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana Issa alisema kwamba ALIKIBA alishawahi kumlipia kodi mwaka mzima. Ona leo hii tena anachozungumza. Kwa sababu kwamba bwana ISSA AZAM toka familia ya Kiba imkatae. Anaweweseka sana, awaache bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, ila bongo so kuna mtu katoka nyumbani kwake kwenda kumhoji ISSA AZAM kweli. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu ni upinde, kwa sababu kwamba sasa hicho kigugumizi sasa, lakini anajitahidi kweli kuzungumza. Kwa sababu kwamba huyu jamaa bwana, sina imani naye kabisa, Malinda kama yapo sawa muda sana, namuonaga kabisa kwamba kuna kitu kinamuasha kiaina. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana Issa, wewe tuambie tu habari za Apex Cargo, hayo mengine waachie wasanii. Haya, kwa mtu sababu bwana, hivi huyu jamaa huaga ni mzima? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amemtagi kabisa ISSA AZAM, anasema kwamba ISSA AZAM wewe haupo wewe hapo huaga unawatukana wazee wa Kiba kabisa kuwa hawana malezi mazuri, acha jealous. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kuna mtu amesema anachoongea mdomo kama MK ya kuku. Umekuwa mwekundu afu akafyonza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo kama kamzidi unatakaje? Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho ISSA AZAM amekizungumza kufuatia kwa kauli ya ALIKIBA kwa Master J baada ya interview ya Master J akimsema ALIKIBA kwamba ni mbanapua. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana utakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.